Zinatengenezwa pale kwenye box, umaliziaji ule umaliziaji ndo unakuwa haupo wakati una wachezaji maprofessional, ndo kinachoendelea sasa. Ukichunguza yani, ukifukunyua yani, unaweza ukaangalia ukasema mganga ni yule yule wanayemtumia. Ndo kinachoendelea hapa kwenye Yanga. Pasi zinapatikana, zinatengenezwa, lakini mmaliziaji nani? Alafu ukija kuangalia kwenye mechi ya kimataifa, mechi za kimataifa anazocheza Simba, ukichunguza vizuri unaona hata timu pinzani zinakosa hivi hivi kwenye mechi za kimataifa. Alafu ukifuatilia unaangalia kumbe mganga ni mmoja. So inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye yuko pale ni maalum kuleta sumu Yanga pale, alafu anachukua energy anazipeleka upande wa pili. Sasa mimi labda niombe wanayanga tuamke na viongozi wetu. Viongozi wetu, hebu waondoe lile pazia ambalo limewaziba wasione mbele, waangalie mbele, wasiendekeze kwamba ndani ya dakika 90. Hapana bro, mpira wa Tanzania 49% ni mambo yetu ya Kiafrika. Umeelewa brother? Ni mambo yetu ya Kiafrika. Yaani Yanga tunashinda ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nisaidie mic kushika.
Lakini mwisho
Ha? Nisaidie kushika mic.
wa siku sasa ukija kufanya uchunguzi unakuta kweli 49% ni mambo yetu yale ya Kiafrika. Sasa Yanga huku kuna watu ambao ni swala tano, umenielewa? Sasa wanapokuwa swala tano hawataki kudili na mambo yetu ya Kiafrika. Yaani nenda popote, hata Waarabu tunawaona. Waarabu si ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliko nani mambo yake huko, lakini ndani ya pitch utamuona mtu anapiga nanili, kumbe anafanya mambo yake. Mwisho wa siku unakuja kugundua, aha, kumbe hii dude ni international. Umenielewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo Yanga nyinyi hamtumii vitu hivi.
sisi hatutumii, ndio maana unaona ndani ya box kuna vitu ambavyo ukiviangalia kabisa unasema huyu kapigwa. Tuna wachezaji ambao walitoka huko ni maprofessional, wakija hapa Yanga unawaona unawakataa mwenyewe, umenielewa? Nikupe mfano kidogo. Tulikuwa na mchezaji tunaye mchezaji Yakuba Sonye. Wakati anakuja kidogo alikuwa hana ile spidi yenyewe ile yenyewe, lakini alivyoanza kuamsha spidi,
Gadi ilivyochanganya.
majeraha. Mfano mwingine, Balama Mapinduzi aliwapiga goli ambalo lilitikisa nchi pengine na dunia nzima. Mimi na World Bank walikuja kufanya mazungumzo na Yanga, walinunue lile goli alilowapiga Simba. Leo hii Balama yuko nje kwa majeruhi. Tujiulize brother, kuna kitu, kuna kitu.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo kwenye mchezo wa leo.
Yeah.
Kuna kitu Kalinyo kakifanya. Sijui kwa wana Yanga mmelitafsiri vipi.
Unajua kuna kila mtu ana tempa yake, namna ya kuweza kuhamaki.
Hebu ulivyoona wewe, naomba ulivyoona wewe uelezee.
Yeah, ndo nakuja huko. Ndo maana nasema kila mtu ana namna ya kuweza kuhamaki jambo. Yule kahamaki kwa sababu ya upumbavu unaofanyika humo ndani kwa waamuzi. Waamuzi hawafanyi fair. Hata ingekuwa mimi ndo mchezaji alafu nikafanyiwa kitu ambacho mwamuzi hajanifanyia fair, naweza nikahamaki. Sasa na yeye aliona sina namna ya kurusha ngumi, atajiteteaje? Apigwe kadi, afungiwe kabisa.